Hivi tupe kwenye dustbin hivi. Jamaa analeta hela lini?
Kaniambia mwezi huu ndo analetea.
Mwezi huu. Anafaa. Umejiridhisha kuwa huyu anafaa?
Nilivyomuona anafaa kwa sababu ni mtu mzima tofauti na mimi.
Kwa mtu akiwa mtu mzima ni sifa ya kuwa anafaa.
Nimemuona kidogo, yaani ni mtu mzima, wenyewe wanasema kidogo hana mambo mengi
Lakini chambo cha Wazanzibari wanasema ndoa ni kutia mkono gizani.
kabisa.
Kwa sababu unaweza ukampata mume akawa mume mzuri, unaweza ukapata mume akawa mume mbaya, unaweza ukapata mke akawa mke mzuri, ukapata mke akawa mke mbaya. Kwa hiyo ni kikubwa ni kuombaomba tu Mungu kuliko kusita kuingia kwenye tukio. Alafu sasa nisikilize vizuri sana, dakika 2 tu, wala sio maneno mengi. Nafikiri mama yako amejitahidi kupigania, na wewe mwenyewe hata kama ulikuwa unataka ndoa, lakini vile vile hali ya kuwa positive ilikuwa sio rafiki. Kwa hiyo ushauri wangu ni mambo mawili, sijui mwenyewe utakavyoona, lakini jaribu kuwa na utulivu wa kumchunguza mtu ambaye unaenda kuishi naye. Usikurupuke tu kwa sababu una shida ile ya kuolewa. Hapana. Kuwa makini, kuwa mtulivu, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jaribu kusoma vipimo. Sio kila kinachotoka hospitali kinakuwa kiko sawa. Jaribu kuwa mtulivu, soma kwa utulivu, usiwe na papara ya kusoma kitu chochote. Angalau upate kitu kimoja kidogo, lakini umekielewa, kuliko kupata mambo mia ambayo hayana tija yote. Haya, kila la heri, nakutakia maisha mema. Mimi na wewe tena kama kuja kusalimiana.